Yeah, kwa jina naitwa Richard Prudence Alibalio Mwijage. Lakini watu wamezoea kunisikia kama M-Rap Lion, that's my AKA. M-Rap Lion imetoka kwenye kufupisha majina yangu ambayo ni yote. Naweza nikaanza na M Mwijage, alafu R ni Richard, A Alibalio, P Prudence, alafu Lion ni kwa sababu ya nyota yangu ya Leo, that's why nikaona nijiite Lion. So it's M-Rap Lion. Elimu yangu mimi ni kwamba sasa hivi nipo chuo kikuu, nachukua degree mwaka wa tatu, nasoma mass communication. Yeah, and mi pia naweza nikasema niliweza kumaliza form 4 vizuri, nikaenda form 6 na ndo nikapata nafasi ya kuingia chuo mpaka ambapo sasa hivi nipo, na hiki ndo kipindi changu cha mwisho ambapo namalizia field na vitu vingine. Niligundua na kipaji cha kurap tangia kipindi ambacho nilikuwa seminari. Nakumbuka kwa sababu nimesoma seminari shule ya mapadre, ilikuwa 2010, kwa sababu pale tulikuwa kila ikifika Pasaka tunabaki shule, so ule usiku tulikuwa tuna, kama kuna mtu anaweza kuigiza au kama kuna mtu anaweza kufanya kitu fulani anafanya. So nakumbuka mimi nilikuwa napenda sana kuimba, so nilikuwa napanda, afu ilikuwa ni kijijini, so afu nilikuwa nimetokea Dar, kwa hiyo walipenda sana the way ninavyokuwa na rap, ingawa zilikuwa nyimbo za zamani sana, naongelea kipindi cha nyuma, zilikuwa nyimbo za kina Nas Escobar, zile beat tulikuwa tunatumia. Mara ya kwanza M-Rap kuingia studio na kuanza kurap, naweza nikasema ile serious ilikuwa ni mwaka 2012 mwishoni. Na nakumbuka hicho ndo kipindi ambacho kuna kijana ambaye anaitwa Modest alinitoa kule Kigogo, kwa sababu tulikuwa tunafanya wote katika studio za chini, akanipeleka kwa Maneke. Maneke ndo katika hicho kipindi aliweza kunipa nafasi na kunisikiliza. So mpaka 2013 ndo nikaanza kurekodi wimbo wangu wa kwanza chini ya AM Records, unaitwa Winners featuring Country Boy, Stamina na Jux. Yeah. Mimi nilivyoanza kufanya mziki nilitegemea nitapata support ya kutoka kwa wazazi wangu wote, lakini haikuwa hivyo kwa sababu mi babangu alikuwa hataki kabisa yani masuala ya usanii, na anaona kama uhuni, lakini mimi ninaamini kwamba mziki ni kazi. So hiyo kukosa support yake, unajua kuna wakati nilikuwa nahitaji sana, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakaa nyumbani, nilikuwa nahitaji kwenda studio, sasa nilikuwa labda sina nauli, vitu kama hivyo, na bado nilikuwa nasoma. Kwa hiyo nilikosa ile, naweza nikasema, na ni kitu ambacho hakikuweza kuniangusha, naweza nikasema kwa njia moja au nyingine, kwa sababu mamangu amekuwa akinisupport sana tangia kipindi cha nyuma, na naweza nikasema sio kwamba ana uwezo, hapana. Sema ni mtu ambaye amekuwa kila ambapo nikijisikia labda kama hapa, yani da, haya mambo magumu, ananiambia mwanangu, hapana, jitahidi, kama unapenda hiki kitu then do it, ila usisahau pia masuala ya shule. Ndio kitu ambacho alikuwa ananisisitizia sana. Naweza nikasema beef kama beef, naweza nikasema beef ni kitu kikubwa, unajua yani mpaka uwekeane beef na mtu it means kwamba kuna kitu basi mtakuwa mmekorofishana sana kiasi cha kwamba hata hamjaweza kukaa chini, ndio inafikia huko. Mimi katika mziki wangu naweza nikasema I have been good to every person ambaye amekuwa akifanya kazi na mimi, ingawa watu wanaweza kuwa wamesikia labda M-Rap labda alitoka studio fulani, akaenda studio fulani. Hiyo yote ninaweza nikasema ni kwamba hip hop is movement. Kwa kama movement ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi naamini kwamba riziki ipo popote, na ni kwamba mi kila ninapoondoka au kila ninapofanya kazi na mtu lazima niishi naye vizuri, na hata kama nikiondoka siwezi kusema chochote kibaya kwa sababu hata yeye amenitoa chini. Kwa hiyo mi siaminigi katika beef. Yeah. Wakati naanza mziki, wasanii ambao nilikuwa nawaangalia, naweza nikasema kwa sababu nilifika pale B-Hits kuna my brothers walikuwa pale kama AY, FA, walitoka pale. So wale ni watu ambao pia nilikuwa nawaangalia. Nilikuwa nilivyoingia pale nilikuwa nasema kwamba lazima nije nifike kama wao. So that was it kwa hawa wa Tanzania, naweza nikasema it's AY and FA. Wasanii ambao kiukweli ambao naweza nikasema hata leo nikikaa nawafikiria nifanye nao kazi au natamani nifanye nao kazi, wapo wengi, lakini naweza nikawataja kama watatu wanne hivi. Yeah. Kuna yes my brother AY, alafu kuna Joe Makini, okay, Barnaba of course, ingawa naye nilikuwa na project naye. Yeah, and kuna Vanessa, Ambaye naye pia nakumbuka tulishafanyaga maongezi ya ni kitu ambacho nikiwa tayari na I think it's very soon, so nafikiri hao wanne ni watu ambao anytime soon naweza nikafanya nao kazi na wakubali sana.